Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa ILYASA Foundation TV Online. Kipindi hewani hivi sasa ni kipindi cha nasaha zetu, kipindi ambacho basi kinachokuelimisha, kukufundisha pamoja na kukufunza mambo mbalimbali kabisa katika dini yetu ya Uislamu. Lakini pia bila kusahau kipindi hiki kinasimamiwa na kuongozwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma wa hapa hapa ILYASA Foundation TV Online. Lakini katika mada ya leo inasema ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo gani ambayo twapasa kujipamba nayo tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mambo gani ambayo yatupasa kujipamba nayo? Na bila shaka mpenzi mtazamaji wa ILYASA Foundation TV na pia mpenzi mtazamaji wa nasaha zetu, katika studio zetu leo tunaye hapa Sheikh Maalim Al-Ustadh Abdulkareem Nyambi, ambaye yeye ndiyo tutakuwa naye mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki kutupa faida mbalimbali ambazo zenye kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ila nikwambie tu ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu kwamba kipindi hiki huwa kinarushwa kila siku ya Alhamisi kupitia hapa hapa chaneli yako ya ILYASA Foundation TV Online. Hii ni ILYASA Foundation TV Online, kipindi wani hivi sasa ni nasaha zetu. Karibu sana. Naam, Alhabib Abdulkareem Nyambi, kama tulivyoongea pale mara kwanza kuwafahamisha watazamaji ya kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo gani ambayo twapasa tujipambe nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, kwanza kabisa nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumeweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kuna wengi ambao walikuwepo nyuma ambao walikuwa wanatamani waweze kudiriki mwezi mtukufu, lakini wameshindwa kutokana labda mtu ana maradhi na maana ameshindwa kufunga, wengine ndo kama hivyo uhai wao umekatika.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayeb.
Kwa sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini akhi, kabla sijajibu swali lako, kwanza tupate kuelewa maana ya hili neno Ramadhani au maana ya hili neno somo ni nini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an tukufu. Ama kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia ndani ya Qur'an tukufu, tuelewe kwanza hili neno somo kilugha linatafsiriwa vipi. Asema neno somo kilugha maana yake ni kufunga ama kujizuilia. Kujizuilia na kufanya mambo yote, yani kujizuilia. Hata ile tukiangalia mama yake Isa yule Mariam kwamba yeye alijizuilia, aliambiwa aambie baada ya kurudi na Nabii Isa nyumbani, akaulizwa kwamba huyu mtoto umempata wapi na kwa hiyo haujaolewa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia kwamba ukifika ukikuuliza maswali mwambie mimi nimefanyaje, nimefunga, na maana nipo katika somo, nimejizuilia. Hii ndio maana halisi ya neno somo. Lakini tukija sasa kisheria yenyewe, sheria kama sheria, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii anatuambia ndani ya Qur'ani, hii ni sura Al-Baqara aya 183. Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Hapa tuelewe kuna tofauti kati ya muumini na Muislamu.
Tayeb.
Tukiangalia kwamba mtu hawezi kuwa muumini bila kuwa Muislamu, lakini mtu anaweza kuwa Muislamu ila asifikie daraja ya kuwa muumini.
Muislamu sahihi.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala amewatenga wale ambao walioamini. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoamrishwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, ili mpate kufikia daraja nini ya uchamungu. Hii ndio maana somo na ni lengo la somo. Lengo la somo Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia la'allakum tattakun. Hii pigia mstari kwamba lengo la funga na lengo la somo ili sisi tuweze kufikia daraja ya kuwa nini, wacha Mungu. Na mwakhi, narudi kwenye swali lako ambalo limesema kwamba
Ni mambo gani ambayo yanapaswa tujipambe nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
ndio tukisema mambo gani ambayo tunapaswa tujipambe nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndipo hapa tunapata maana kwamba mambo gani ambayo tujipambe nayo ili tuweze kufikia daraja ya kuwa wacha Mungu.
Wacha Mungu. Tayeb, sahihi.
Allah Subhanahu wa ta'ala anaendelea ndani ya suratu hii Al-Baqara, katika aya ya 185, tukiacha pale aya ya 184, aya ya 185, Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia shahru ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shahru ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeshuka nini? Qur'an, ambayo Qur'ani hiyo ndio kipambanuzi cha haki na batili, na imeletwa kwetu ili iwe kama nini? Furqan, iwe mwongozo, tufanyaje? Tuifuate hii Qur'an. Kwa maana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao imeshuka nini? Qur'an. Kwa ili sisi tufikie daraja ile la kufikia daraja la muttaqi, tufikie daraja la kuwa wacha Mungu, basi ni lazima sisi tukithirishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kusoma sana Qur'an. Na mashaikh zetu wanatuambia kwamba tukithirishe kuhitimisha Qur'an, sio kuisoma, Kuihitimisha Qur'an. Yaani mpaka Ramadhani inaondoka, basi wewe huo umeshafanyaje? Umemaliza juzu zote 30 kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wenye kuzijua. Wale ambao hawazijui juzu zote 30, basi zile zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Amekujalia uwe nazo zile zile. Lakini ama akhi, jambo lingine la mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuwe nalo sana. Huu ni mwezi wa subira.
Tayeb.
Ni mwezi wa subira sana. Kwa sababu gani? Mtu unaamka asubuhi, chakula unacho, sangine una mkeo nyumbani, matamanio unayo na mke wako nyumbani, lakini umefanya subira. Ni mwezi wa subira, umesubiri mpaka inapofika wakati wa kuweza kufanyaje? Kufuturu. Kwa hiyo huu ni mwezi wa subira, tukithirishe sana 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 subira. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajifunza ama tunapata funzo la sisi kuwa na subira, funzo la sisi kuweza kuwa na subira katika majambo yetu mbalimbali. Kwa maana mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoanza ule, tunakuwa sote kwa pamoja tunajifunga kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuwa na subira kwa wake zetu kutuingilia kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha, kwa vyakula vyetu tunavyo nyumbani, lakini hatuwezi kufanyaje? Kuvila. Lengo la makusudi kufanyaje? Kufikia hii daraja ya kuwa mutaki. Lakini katika hii subira, pointi kubwa kabisa katika subira ni subira ya kuacha maasi na kufanya mema. Tuangalie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii inasema da'watullah, ni dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe anafanya dawa yake. Na ndio maana haambiwi mtu bwana muda swala huu, hapana, ni mara chache sana. Lakini ukiangalia watu takriban asilimia kubwa ya watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wote wanapokuwa walipotoka, mtu ukifika muda wa swala anakwenda wapi? Msikitini. Kwa sababu gani? Da'watullah, Allah swala mwenyewe anafanya dawa, na ni mwezi wa subira. Kwa hiyo unaacha zile ambazo unaacha mtu anaacha maasi yake mbalimbali ambayo angeyafanya ndani ya miezi mingine, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa ameshikamana yeye na subira.
Tayeb. Na mpenzi mtazamaji wa ILYASA Foundation TV Online na mpenzi mtazamaji pia wa nasaha zetu, huyo alikuwa ni shekhe wetu Abdulkareem Nyambi ambaye tuko naye katika kipindi chetu cha leo cha nasaha zetu, akiweza kutupatia faida mbalimbali kabisa kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa na mada ambayo unasema ya kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo yapi ambayo twapasa tujipambe nayo, na kama tulivyomsikia pale kidogo alielezea nini maana ya Ramadhani au nini maana ya funga na lengo lake ni nini, kama kwenye Qur'ani aya maarufu kabisa, masheikh wengi na maulama wengi walikuwa wanaitamka hii aya ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba lengo kubwa la funga ni kwamba watu wapate kuwa wacha Mungu, yani kuachana na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza na waelekee katika njia ambayo iliyokuwa sahihi. Hilo ndio lengo la funga, na ameweza kueleza mambo mengi mbalimbali akiwemo kama vile ni subra, kwamba mwezi huu ni mwezi wa subra, kwamba watu wajizuilie na matamanio, wajizuilie na vyakula. Matamanio unayo, mkeo unaye, vyakula unavyo, lakini unajizuilia kwa hofu ya Allah tabaraka wa taala. Hii yote ni nini? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufunza tuweze kuwa wacha Mungu. Huyo ndio alikuwa Sheikh wetu Abdulkareem Nyambi ambaye ameweza kupatia mambo mbalimbali ambayo kama nilivyokujuza pale awali kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ameelezea mambo mengi sana, ametupatia faida nyingi sana, lakini kuna vipengele ambavyo vichache ambavyo vimebakia tutaviangalia, lakini sio kwa kipindi cha leo, inshallah kipindi kijacho, kwa sababu muda umetupa mkono. Lakini almuhimu ya kwamba ndugu yangu Muislamu, mpenzi mtazamaji na saha zetu, tufahamu ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa Waislamu wote kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'ani yake, na inatupasa pia tutambue kwamba mwezi huu umeletwa kwa lengo la kuwafanya watu kuwa wacha Mungu na si vinginevyo. Lakini pia ndugu yangu Muislamu, mpaka kufikia hapo sina la ziada, bali niseme tu hii ni ILYASA Foundation TV. Usisahau kusubscribe, like ili iweze kuifikia na kuenea watu wengi zaidi. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa ILYASA Foundation TV, komenti yako ni muhimu sana katika vipindi vyetu hivi. Mambo gani basi ambayo unataka yaongezeke katika kipindi cha nasaha zetu, kipi kiondolewe, kipi kipungue na mfano wake, nasi tutaifuatilia kwa ufundi kabisa komenti yako. Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma wa ILYASA Foundation TV, na hiki ni kipindi cha nasaha zetu. Tukutane kipindi kijacho kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanabakia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni hapi hayo? Ungana nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma katika kipindi kijacho, muda na wakati kama huu. Niseme shukran, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ILYASA Foundation TV, acha kitu kwa ajili ya Allah, usimwache Allah kwa ajili ya kitu.